Sawa. Kwa nini umechukua mtoto? Nani alikutuma? Umenidanganya, wewe ni chokoraa. Umeniambia unaishi kwa shosho yako. Sasa saa hizi imekuwa tena unaishi kwa
Tulikuwa tunaenda kutembelea shosho yangu.
So wewe uko na familia, wewe si chokora. Sawa? Tuelewane, wewe si chokora, wewe uko na familia. So stop cheating us. Eh? Na unaona hiyo mati ukuchoma ni dakika moja. So tell me the truth. Niambie ukweli. Usaidike. Nani alikutuma?
Nasema hakuna mtu amenituma na sikudanganyi.
Nani alikutuma? Nani alikutuma? Nani alikutuma?
Utachomeka. Utachomeka
Sema ukweli.
Ni ukweli, hakuna mtu
Na ulichukuaje mtoto? Mbona hukuchukua mtoto mwingine ukachukua tu huyo?
Mwingine.
Haya, mi hadi uende pale kwa ile shosho nilimwomba mandizi. Pale hivyo pale chini kwa soko. Vile nilimwomba mandizi,
Simu yako iko wapi?
Sijui
Hmm? Leta hiyo simu. Leta simu.
Simu yake iko wapi?
Leta hiyo simu. Leta, leta. Leta. So, chokora anakuwa na simu kama hii.
Chokora. Mm.
Chokora anakuwaga na simu kama hii. So why are you cheating us?
Tuambie ukweli, tutakusamehea.
Haya.
Tutakusamehea ukisema ukweli.
Chokora, screen saver inakaa hivi. Chokora. So huyu ni nani?
Mimi nasema ni chokora nitakuwa na kichwa mzuri.
Mbona umedelete picha za nini? Za hii za gallery zote? Mbona umedelete picha za gallery?
Hadi atoe mtoto. Anafaa chomwe.
Huyu ndio anaonekana alichukua mtoto.
Eh, si hata picha ilionekana kwa simu yake picha.
Chokora anauza manguo.
Na siafinywe kidogo, labda atasema.
Si ndio amesema nilichukua, si amesema ama?
Amefinywa. Simtupee tumfinye kidogo hapo hivi.
Finye vibaya.
Hapana, hapana.
Eh?
Kwanza ngoja wewe.
Akikataa mtupee. Sawa.
Umeambia mama mtoto amepatikana. Eh.
Na ananyamaza na yeye 2 days. Tumfinye huyu.
Akikataa mtupee hapa, tumebeba kwa sisi kwanza tuko na aibu. Watoto wanapotea bure aje.
Maybe hata kwanza alikuwa amekujia
Hmm? Kwanza ni wa wapi?
Nataka waende nyumbani.
Kwa hivyo si wa hii area.
Pia wewe utaibiwa mchezo. Nataka kuibiwa.
Like Mose anaweza ua mtoto, nikasema acha kwanza nikaekae kwanza na yeye, nikasema mtoto anateseka hapa na njaa, acha kwanza nimrudishie mama yake. Ndio nikaenda hapo kwa duka nikaambia mtu najua mtoto, akasema aje, eh, namjua.
Na hiyo siku ulikuwa unamchukua, ulijuaje ni huyo mtoto ndio unafaa kuchukua?
Sasa mimi nilikuwa tunatembea, nikakumbuka Mose alisema akinipatia simu, nikimpelekea mtoto atanipatia simu. Sasa nikapatana nako katoto kakitoka nikakachukua. Sasa venye nilifikiria nipelekee Mose nikasema acha kwanza akaekae huku kwetu, siku ndakuwa na free time ndampeleka.
Mose ni nani kwako?
Mose ni rafiki yangu.
Jina ingine?
Mimi namjua kama Mose.
Ako na miaka ngapi?
Ni mrefu, simjui ako na miaka ngapi. Ni kijana mrefu tu mweusi.
Anakaanga hapo raunda?
Eh, roundabout.
Raunda wapi juu mimi hapa hakuna sijui.
Hapo highway hapo juu alafu hapo raunda.
Naona
Okay.
Sometimes kama saa anakaa huko majengo.
majengo ya 44.
Eh.
Yeye anapelekanga wapi watoto mkishampelekea?
Sisi huko tutajua tu.
Mi juu hiyo ni mi siku yangu ya kwanza ndio nilikuwa nimeenda huko akaniambia hivyo.
Majengo.
Hapo raunda. Hiyo siku yangu tu ilikuwanga siku yangu ya kwanza ndo akaniambia hivyo.
So wewe ulienda kuiba mtoto ndio upewe simu na ukapewa simu.
Eh. Sikupewa bado simu juu sikumpelekea bado mtoto. Nilisema acha kwanza akaekae kwetu, siku ndapata free time ndampeleka.
Ulijuaje atamuua?
Sikuwa najua juu mimi alisema nimpelekee mtoto.
So
Aloniaje wa Kenya? Mwizi wa watoto tulimwekea trap, leo tumeshika mmoja. Ndio nafika huko tuone. Alafu nitakuwa na update nini ime happen. Yesterday I was posting about that girl called the 2-year old mwenye alionekana Clean Shelf. Imagine huyo mwizi alikuwa amerudi tena. The same same plot, yeah? So good thing ameshikwa, tunaenda kuona.
Tuma tunyamaze hapa.
Nataka tuelewane. Nataka mimi I'm here on a professional ground.
Na alikuwa
Yes.
The reason why I'm here ni kwa sababu tulikuwa tunatafuta mtoto.
amejificha kwa kamera.
Yes.
Na tumepata culprit. Mtoto ndo hatujaona. We need proof of life.
Yes.
Sawa sawa. So guys, hata kama mko na hasira vipi, anyone is innocent until proven guilty.
Guilty.
Sawa sawa.
Yeah.
Na si kazi yako wewe kumjudge, sawa?
Kumjudge.
So we want her atupeleke penye mtoto yuko.
Yes.
Yeah.
Mama akabidhiwe mtoto.
Mtoto.
Then mama na mtoto wake pamoja na baba yake, you will take her to police station kwa sababu ulikuwa uko na OB. Sawa sawa. Tuko pamoja. So huyu mtoto ako wapi?
Sawa.
Home ni wapi?
Hapo kuna bata.
Kuna bata wapi?
Yeah.
Pale.
Is it a walking distance?
Yes, it is.
Now, tuelewane.
But because of our safety kwanza.
Tuelewane. Mtu asiguze huyu msichana.
Yeah, because of the safety.
Hatutamguza.
Aki truth.
Sawa.
Hatutamguza, si ni sawa, iko sawa.
Sawa.
Truth.
Mimi ndo nawaambia kwa sababu I know the repercussions.
Wacha tuangalie tuko juu.
Sawa.
Tumekubaliana hatutamguza.
Sawa.
Tumekubaliana.
Cheki, juu ya kona ya bata, juu ya kona ya bata, hiyo area si poa.
Tumekubaliana hatutamguza.
And then watu strong waenda naye please. Eh, twendeni.
Hatutamguza.
Twende.
Tume hapa mbele ya Mungu. Kwa kamera hatutamguza.
Haya. So, vile tutafanya, wazazi wako wapi? Wewe na ako wapi baba yake?
Baba mtoto.
Baba mtoto ako wapi?
Twende, twende.
Nani? Poa sana.
Ni walking distance, ni pale.
We, relax. Relax.
Wasee hawana huruma bana.
Wacheni tufanye the right thing.
What ikuwa the right thing?
We don't want to go in books of history. Mtoto wenyewe aliumia kwa sababu yetu.
No, hatapigwa.
Hiyo hatufanyi.
Hatapigwa. Hawa tumtuma mimi nataka. Ukijua vile tumefuata CCTV.
Ingia kwa hii gari.
Mpaka maguna zuko.
Yeah. Thank you. Thank you for that.
Ingia kwa gari.
Yeah, thank you.
Ah, wengine tunakusalimia.
Huyu anaenda wapi?
Tuchukue mwenyewe.
Niaje kaka? Poa sana. So guys, ule dem nilikuwa na post jana akienda na mtoini huyu hapa. Hata hiyo video nimepost 2 minutes ago nikiulizia yako kasichana. This is the lady, okay? Ndio huyo hapa.
Tunafuata gari.
Huh?
Tunafuata gari. Oh, sawa.
Naweza ingia hata mimi. Tunaweza kaa watano hapa. Watano tunaweza songa sister. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Tuko salama.
Tuko sawa. Ah, huu dem amenikasirisha sana.
Sasa utaulizwa, si ndio? Bora useme ukweli, si ndio?
Dem ameni.
Niko hapa. Bora useme.
Nani ukutuma?
Atasema.
Ako wapi? Nini tunapea baba mtoto?
Ukisema ukweli hautaulizwa.
Mama mtoini ni nani?
Ni mimi.
Unajua mimi nimeambiwa nilikuwa na post juu ya St. Martins. Huyo mtoto si alikuwa John shule?
Ah, ni wa miaka 2.
Kale kasichana. Sijui CD.
Mimi najua nani alimsaidia.
Umesema kona we, sisi tunakaa wapi?
So guys, this is one of the cases yenye tumekuwa tukilia. Na it's so unfortunate that this is the mother of the kid. Unda alitumia headmistress wa St. Martins ku reach out kuniambia kwamba kuna mtoto amepotea Wendani, and it was so much sad to be called by the mother crying over the same, okay?
Nani? Unachoma.
Okay.
Hii gari ni ya kampuni, itaniletea shida na mko ndani.
Oh, sawa.
Kuna bana.
Okay.
Pole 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 pole. Purity.
Hatufai kubeba mtu kwa gari yetu.
Okay, poa poa bro, nimekuelewa.
Tunaendaje? Ni straight
Twende straight, pale mbele.
Nani anataka kupiga?
eh?
Oh. Tunataka kujua mwenye alimtuma.
County. Sawa, sawa. Chukua nduthi tu. Tunaenda hivi.
Straight, twendeni straight, wacha
Tunaenda.
Hii inatoka.
kurudi nyuma. Twendeni tu tuwaonyeshe.
Inatoka.
Kuna nini?
Sawa, fountain.
Inatoka.
Sawa, twendeni niwaonyeshe fountain penye iko.
Amesema mtu yako hai.
Sawa, tukutane fountain.
Fountain ni hapa. Mtoto ako safe.
Safe. Na hiyo ndo kitu ya maana.
Maana sana.
Si hatuko tunafanya hii yote, tulikuwa tunafanya hivi juu ya mtoto.
Nataka tu mtoi mimi. Ah.
Yupi?
Twende. Achana mama wengine. Mama asiingie mtu mwingine.
Imejaa. Twende bwana nani?
Mtu asiingie mwingine, twende bro.
Hapana, hakuna mtu mwingine anaingia.
Twende. Twende tafadhali.
Mama mtoto ako hapa,
Twende tu.
Sawa. Si mama mtoto ako hapa?
uko sawa? Eh, ako hapa.
Twende.
Tunajaribu kutoka kwa hii situation, tukikaa hapa sana.
That's all that matters.
Hiyo ndo kitu ya maana.
Issues. Mjinga nilikuwa nataka nimvae
Anaweka mawe kwa gari ya nani?
sasa.
Lakini why would you take someone's child?
Kwani yeye ni nani?
Wacha tuchukue mtoto kwanza.
Tuone tu aki huyu ni mtoto tu.
Hiyo ndo kitu ya maana.
Eh. Na ako safe.
How far is your place? Ni umbali gani?
Ni straight tu. Unaona kama hata ni venye polisi wanasema wanakuja, tungeenda tu straight tungefika.
Fountain Junior ni hapa tu.
But sisi tunaendea polisi, wacha tu.
Umepata mtoto baba?
Unaona kwa hiyo supermarket? Kwa hiyo supermarket penye tulikuwa, tutoke hivyo.
Eh. Sawa.
Hapo ndo fountain.
Sawa.
Ui.
Usilie mama.
Mtu achukuangi mtoto wa wenyewe.
Wa wenyewe hivi. Na kwa nini aki ulichukua tu katoto kangu?
Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unataka unapiga haso na yeye? Unaenda unasema ni mtoto wako, hana chakula, ama ulikuwa unapangaje?
Ama ni ukweli ma.
Unakaa na mamako? Mamako? Mama alikuwa anasema aje ile time ulienda na mtoto?
Watu wamejaa kwa gari. Wambeba?
Wamejiingiza huko ndani wote.
Serious?
Oh, kuna wase huko nyuma.
Eh, ni wengi, kai.
Walifungua huko chini wakaingia.
Ni wengi.
Lakini hatuwezi kubali huyu mtoto atoke hapa. Ati mama akasema aje?
So ni how
The only way
Twende straight.
But polisi wako hapa hivi.
utasaidiwa ni polisi.
Penye tulikuwa twende.
wapi?
Bro, the only way udem atasaidika ni polisi wamchukue.
Polisi hawezi kucha. Polisi watakusaidia, watu watakuua. Unasikia? Twende, wacha tuende tuchukue polisi.
Record everything.
Polisi wako better.
Polisi atakuokoa.
Please.
Polisi atakuokoa sawa.
That is the only way utasaidika hapa.
Hapa ukiachiliwa watakuua watu.
Every shot matters.
Utatandikwa we.
Lakini hata mimi nasikia kuna
Watakupiga na watataka kujua wewe ni mtoto.
Eh.
kupiga mtoto.
Lakini tunaona sisi tunaelewa wewe ni mdogo.
Lakini unaona ni mzuri amekuja akatuonyesha nini, si ndio?
Si ndio? Amekuja amerudisha mtoto. Uko sawa. Polisi watakusaidia.
Madam, cha msingi ni uko na mtoto.
Na mtoto.
Aki, si ndivyo nasema
Sawa?
Tumesema kwa mtoto uko sawa.
eh.
Na ulikuwa unampea chakula vizuri eh? Na mama alikuwa anasema aje sasa?
Nilikuwa naenda naambia mama hana place ya kulala.
So ulichukua mtoto ukaenda ukaambia mama ati umepata mtoto na mtoto hana place ya kulala.
Na ni nini unasema ni ukweli?
Ah, mi hata mimi
Na sasa hebu na uniambie ukweli, juu mimi nimekuwa nikiingia kwa radio station zote. Mlisikia kwa radio huyo mtoto?
Hatuna hadi redio.
Hamna radio? Na kwa sasa mimi hapa
Polisi ni chini ya juu.
Juu.
fountain ni hapa, in fact fountain ni hapa penye.
Ako.
Wacha tuone kama wako hapa. Fountain ni this school iko after hapa.
Sasa hapa.
Kai.
hapo sawa.
Wapi?
Hapo sawa.
Usijaribu kutoka hapa nje. Wacha tuone, tusimame hapa. Juu kama fountain ni hii hapa.
Umeona, utaanza kuifight ndio shida.
Huyu atatandikwa sana sasa.
Hapana, ukitoka ndo utashuka.
Umeona, ndio shida ya vijana.
Hebu
Ah, chezeni tu
Mimi nilikuwa nataka nifikirie
Ni wapi?
chini, chezeni chini.
Ako wapi karao?
si wangekuja huko fountain.
Nipe hiyo simu.
Ama tuende direct
Twendeni hiyo fountain.
Eh, twende
ile polisi.
Nani?
Chukua.
Nani? Ingia kwa gari.
Polisi haiwezi kuchapa, hawa watakuua.
Ingia kwa gari.
Ingia kwa gari tunaenda police station.
Polisi hawatakuchapa.
Twende police, twende police station. Basi
Ataingia wapi?
juu hawa watamtandika.
Lakini hawa, unaona hawa? Hawa watakuua, hata hawawezi kupiga.
Bro, niko ndani.
Chukua bike twende police station. Sawa? Chukua bike twende police station.
Namba ya OCS?
Wase niko ndani, hakuna pali gari inaenda.
Twendeni, twendeni huko.
Niko ndani. Bro, niko ndani, niko ndani.
Wachana yeye wewe.
Niko ndani, hakuna pali gari inaenda.
Hebu ambia Purity.